Mnacheza na maisha yenu. What I'm saying, mimi am a Luo, but stupidity in me ambao ni ile Jaluo cannot come in any tribe kuja kuwachukua hapo waluko wajinga. It doesn't matter whether you are Kikuyu, discipline yourself and come where men and women are with the knowledge. Wacheni kucheza na maisha yenu hapa. In communication, listening is also part of it, right? Hakuna kitu moja mtu amesimama hapa akasema ni mbaya. Mimi ningesema hivi, Spika amekuja sasa hivi na kuna vitu nilikuja hapa nika avoid, na spika akaniambia pale, Ojiayo, nataka uongee kwa sababu kuna mengi ambayo tunaongea leo na wale wako kwa platform tatu za bunge la wananchi. There's nothing you are talking here. Na tulisema I don't know how many months before Gen Z watende kwa street. Tuliongea juu ya hizi vitu. Na mkienda pale position yangu yote nilichukua, result yake ilikuwa jana. Ziko pale wale wako kwa hiyo platform. So number one, personally I don't have problem because shida yangu haikuwa kule kwa ile election. Shida yangu iko kwa hii continent ambayo imeshinda hao wanaume kuitatua. So mimi mambo ya AU, I don't care the result. The result yangu iko hapa. What is Kenya in terms of economy, in terms of leadership, is more important to me than whoever wanted to become whoever. I don't care. That is me. You are celebrating, you are mourning. Please get me out of that confusion. I'm not part of it. Me, as in doing it. So just respect my position. Number two, nimesikia statement mwingine hapa. Nimesikia statement mwingine nikisimama pale, kuna kijana amesema pale. Nataka kusema hivi. Some of us, ukisikia nasema mimi sina sanamu hapa ya politician, si jana, wale wananijua kutoka miaka hizo zote. I've never carried a man like me kwa mgongo yangu. We go with issues. Mimi naingia kwa issues. Na kama una issues, I don't care who you are. So niko hapa si mchezo. Ninaona vijana wadogo hapo nakuja mchezo. Mnacheza na maisha yenu. Mnacheza na maisha yenu. What I'm saying, mimi am a Luo, but when my mother and my father you are meeting somewhere, seducing one another, they never consulted me. But stupidity in me, ambao ni ile Jaluo, cannot come in any tribe kuja kuwachukua hapo waliko wajinga. It doesn't matter whether you are Kikuyu, discipline yourself and come where men and women are with the knowledge. Wacheni kucheza na maisha yenu hapa. Nyinyi mumeenda shule kushinda wengi. Muko hapa, you are jobless, you don't know where you want to go, bado unakuja hapa, badala kukuja na jinsi ya kutoka kwa hizi minyororo, bado mnajifunga. How? How? What are we doing here? Day in, day out. Day in, day out. Mimi ningekuwa hapa ninawaambia hivi, to be sincere, there's nothing unique about Luo, Kikuyu, Turkana. Hii energy yenu, unajua kwa nini hao watu wanafanya upuzi hao? Ni kwa sababu you refuse to unite. Hawa si watu na hawawezi hata hiyo 27 nasema mwezi ngoja na hawa watu. Na mnangoja kwa sababu hapo unakuja hapo tunafikiria sasa mimi ni Turkana, sijui mimi ni Kalenjin. Ni Kalenjin unalala njaa, unaenda hata kulala njaa. I'm saying this because some of us, nimesikia mwingine aliniambia hapa juzi, Ojiayo, you are making noise but you are a beneficiary. Mimi sikuenda shule ili nikuje kwa street nikae kule Malele. I stayed in this street more than 20 years. More than 20 years. We were fighting a regime. The same same criminal who was supporting Ruto, I mean Moi, ndio saa hizi wengine wamekuja hapa kwa opposition, hao ndio bado wanatufira. If you are not bitter about it, if you are not bitter about it, then you are in a wrong place. You are in a wrong place. Lazima we must be bitter. Na tuende tuambie hao watu wakati imefika. Me, I thought that actually you want to organize. I thought that nyinyi mko hapa mnatakana mfanye vitu ambayo inaweza kuwaletea maisha.
Because it doesn't matter whether uko kwa serikali ama opposition hapa. I told you this thing before election. Wakati ambapo propaganda nyingine ililetwa pale ya unga, nilikuja Nairobi nikapata pale wengine. Unaweza kumbuka unga ya propaganda wakati wa bei ya unga ilikuwa watu wakienda uchaguzi. Niliwaambia hivi, ukienda wale wametoka kwa bahari, mimi natoka sehemu kule baharini. Ukiona mtu amechukua ndoano na amechukua chakula, ameweka kwa ndoano, ameweka kwenye maji pale kuna samaki, anavua, alishi samaki. Kila wakati mnavuliwa na kila kitu. And I normally say this, any other person mwenye anatoka kwa nyumba yake na ajui pali pa kwenda, njia yoyote itakupeleka anywhere. That's why today the oppressing hizo ambayo inakuuma kwa mguu yako, umetoka you are debating nonsense huko huko Europe, nini Northern Africa. It's not helping you. It's not helping you. Ujiulize. Nilikuwa nasema watu wameenda pale, unasema 100 watu wameenda. What is the value wameadd? Alafu unaenda kusema yote yawezekana, wengine wanasema Kenya nchi yetu and all that. You want to tell me, nilisema hizo mambo za Djibouti and all that. Anglophone, Francophone, Arabic speaking nation and the interest. Do you know even your candidate was very popular and is very popular even now in your magazine and your brain. But wakati umepanda ndege, ndege inaenda pale juu, mfike kwa nobody land, that person do not have a column in any newspaper there. Huyu mtu amemshinda, mlikuwa mnamjua kama si election? Hamukuwa mnamjua. He was a nobody. See, because ana campaign na nani? Saa hizi nikikuuliza ni nani opposition seriously wa Chad, unajua ni nani? Tembo, tell me. Hamjui? Hamjui kwa sababu media zenyu na kila kitu hajui hizo. So ubaya yenyu ukienda unasema a good person, serious candidate. Was your serious candidate, not the Africa serious candidate. I agree Raila is a serious candidate ambayo ukienda kule waulize opinion yao, he was not a serious candidate. That is what I'm saying. If you cannot listen to that, tafuta mtu interpret. So that is the truth. Wale wametembea nje, you know kuna kitu inaitwa equalizer. Ukipanda pale JKIA, hata uende mahali pengine unaitwa VIP and all that, which actually I'm also a member. Lazima mazingine lazima utoe belt, ufanye nini? Announcement inatoka kule pale juu ni ya kila mtu. It doesn't matter class ule umefikia, ukishuka destination yako na watakukagua ukifanya nini? What is my point? The more you go ukienda huko nje, the more scope yako na thinking na hizo vitu unafikiria na kuanga kidogo. I'm telling the truth. So that is exactly where we are. But now, mimi Raila angeshinda, I don't have problem. Ameshindwa na kwa kweli kabisa I don't celebrate, I don't have problem. Problem yangu ni kwamba kuna kitu imekuja na hii kitu imekuja na this generation ambayo inaitwa Gen Z. Na ni kitu moja inatakana ikuzwe na itengenezwe na itolewe na ishutiwe. Instead ya kufanya hivi, wengine wamekuwa hapa kama nilisema hapa Simon Makonde. Dakika kidogo wengine wametoka pale ni kama nini we sijui ana striker sijui anafanya nini. Saa hizi they are dining and they are walking around the world. They don't know even where actually hiyo pale Gen Z ilikuwa. Wanatukanana wenyewe kwa wenyewe kwa social media. And number two, nikimalizia, when we come closer to you, some of us, you are not thinking in terms of who are the like-minded, who we can go together with. Because history pia is important. Kujua vile watu wana organize. And that's why nikimalizia, nilikuwa nasema mtu ananiambia ati nimebenefit. As I speak, yes, I'm a director, si Bonoko. But how many directors in this government can come here?
It's only you.
Wangapi watakuja hapa? Na ndio nataka kusema maybe some of you don't know, so nikae chini.